Tunaanzia huko nchini Urusi. Hatimaye rais wa Urusi Vladimir Putin katika hotuba yake ya kuelekea mwaka mpya amesema nchi yake haitajisalimisha kamwe kwa nchi za magharibi kutokana na hatua ya nchi hizo za kuitumia Ukraine kama chombo cha kuisambaratisha Urusi. Rais Vladimir Putin amesema tutapigana na Ukraine ili kujilinda na yoyote atakayeingilia basi tutamalizana naye. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin katika hotuba yake ya kuelekea mwaka mpya amesema nchi yake itajiimarisha kamwe nchi ya magharibi kutokana na hotuba yake hiyo kuitumia Ukraine kama chombo cha kuisambaratisha Urusi. Tutapigana na Ukraine ili ya kujilinda. Na taarifa kutoka huko nchini Mexico, gereza la vamiwa, watu 14 wafariki dunia. Tukio lililotokea mji wa Ciudad Juarez baada ya watu wenye silaha kuvamia gereza wakiwa katika magari tofauti tofauti na kuanza kushambulia, kusababisha vifo vya askari 10 na wafungwa 4 huku 13 wakijeruhiwa. Baada ya wafungwa waliochoma moto vitu vya gerezani na hapo kupigana na askari waliokuwepo katika ulinzi huo. Baada ya wanajeshi walifika baadaye kutoa msaada na kutuliza machafuko hayo. Watu wanne wanashikiliwa japo haijawekwa wazi ni kina nani, na hakuna taarifa rasmi juu ya wafungwa waliotoroka wala waliohusika na shambulio. Hiyo ni taarifa kutoka huko nchini Mexico. Gereza la vamiwa, watu 14 wafariki dunia. Na katika michezo na burudani, hatimaye kocha mpya wa Cristiano Ronaldo asema alitaka kumsajili Lionel Messi. Kocha wa Al Nassr Rudi Garcia amesema kauli yake aliitoa mbele ya waandishi wa habari ilipoulizwa juu ya ujio wa Cristiano Ronaldo kikosini kwake. Alisema, nilitaka kumsajili Lionel Messi kwanza. Nafikiri kila kocha atafurahia kufanya kazi na Cristiano Ronaldo. Mchezaji mkubwa huwa ni rahisi kufanya nao kazi kwa sababu wanakuwa na experience kubwa. Kauli hiyo inaweza kumkwaza Cristiano Ronaldo kutokana na kushushwa thamani mbele ya Messi ambaye ni mpinzani wake mkubwa. Hivi karibuni Mreno huyo alikwaruzana na waliokuwa makocha wake wa Manchester United pamoja na timu ya taifa ya Ureno. Ni taarifa kutoka huko nchini Uarabuni. Kocha wa Al Nassr Garcia ametoa kauli hiyo mbele ya waandishi wa habari kwamba kocha huyo alitaka kumsajili Messi kabla ya Cristiano Ronaldo. Amesema nilitaka kumsajili Messi kwanza, nafikiri kila kocha atafurahi kufanya kazi na Cristiano Ronaldo. Wachezaji wakubwa ni rahisi kufanya nao kazi kwa sababu wana experience kubwa. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.